من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Al-Matjaru Rabi, na mara nyingi tumekuwa tukirejea kwamba hichi ni kitabu kilichokusanya mambo ya targhib, kuraghibishwa waumini katika kufanya amali njema. Al-Hafidh Ad-Dimyat amefanya kazi kubwa na juhudi kubwa kuutumikia Uislamu na Waislamu kwa kutukusanyia aya na hadithi mbalimbali zenye minasaba na maelekezo ya mambo mbalimbali ili Waislamu tuweze kufaidika nayo. Na tukiendelea na darsa zetu katika kitabu chetu cha Al-Matjaru Rabi, tukiwa katika ule mlango ulioitwa Abwabul Adabi wa Zuhudi wa Ghairiha, leo tena tunaingia katika thawabu talaqatil wajhi, mlango utaoelezea Muislamu anapata thawabu atakapokuwa na tabia za kuuachilia uso wake, yani kuwa na bashasha mbele ya Muislamu mwenzake. Talaqatil wajhi, kuwa na bashasha katika uso, wa fi'alin akhara, na vitendo vingine, minal khairi, katika mambo ya kheri. Huu mlango shekhe wetu rahmatullahi alaihi ametukusanyia hadithi zinazohusiana na thawabu anazozipata Muislamu ikiwa atakuwa na tabia ya talaqatul wajhi, kuwa na tabia ya bashasha katika uso wake, anakuwa na bashasha kwa ndugu zake Waislamu, na bashasha itaanza kwa familia yake, ahali wake, watoto wake, ndugu zake. Hawa wote Muislamu anatakiwa awe na uso nao wa bashasha. Lakini wa fi'alin akhar, pia utaelezea thawabu ya matendo mengine minal khairi, katika matendo ya kheri. Hadithi yetu ya kwanza katika mlango huu, na kwa ujumla ikiwa ni hadithi ya 1714 toka tulipoanza hadithi ya kwanza katika Al-Matjaru Rabi. Hii leo ni hadithi ya 1714. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, kullu ma'rufin, kila wema, kila wema, sadaqatun, mbele za Mwenyezi Mungu unaandikwa na kulipwa Aliyefanya wema huo kuwa ametoa sadaka. Kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaka. Wa inna minal ma'rufi, na hakika katika hayo mambo mema, antalqa akhaka, ni wewe kukutana na ndugu yako, biwajihin talqin, kwa uso wa bashasha. Wakati mwingine unapompokea ndugu yako kwa uso wa bashasha, hata kama huna kitu, anaridhika na kutosheka na namna ya yale mapokezi yako. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa na kitu na akaja ndugu yako ukamkirimu, lakini kwa kule kukosa bashasha, yeye anaweza akaondoka akasema, nimekwenda kwa kaka, nimekwenda kwa ndugu yangu, amenikirimu, lakini hakuwa na furaha na mimi. Kwa hivyo talaqatul wajhi minal ma'rufi, kuwa na tabia ya kuwa na bashasha ni katika mambo mema, na utakapokuwa na bashasha mbele za Allah unaandikiwa wewe umetoa sadaka kwa huyo ndugu yako uliokuwa na uso wenye bashasha mbele yake. Hadithi ikaendelea, anasema mtukufu wa darja, wa antufrigha min dalwika, na kumimina kutoka katika chombo chako. Dalwika, chombo chako, kama ni chupa, kama ni ndoo, chombo chako chochote kile, ukamimina chochote kilichokuwamo ndani yake, fi inai akhika, katika chombo cha ndugu yako, ni sadaka. Kwa maana kama unakunywa juisi, kaja ndugu yako ukammiminia. Kama kuna kitu chochote kile kilikuwa ndani, kaja ndugu yako ukamchotea. Vile vile kufanya hivyo ni katika sadaka. Ndiyo ile wafialin akhara minal khairi, na kufanya matendo mengine katika mambo ya kheri. Kwa hivyo hiyo ni katika jumla ya sadaka. Hadithi hii ni hasanun sahihun. Hadithi inasema kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaka. Wa inna minal ma'rufi, na hakika miongoni mwa mambo mema, antalqa akhaka, ni kukutana na ndugu yako, biwajihin talqin, kwa uso ulio na bashasha. Wa antufrigha min dalwika fi inai akhika, na kumimina kutoka katika chombo chako chochote kilichokuwamo, kummiminia ndugu yako katika chombo chake, hiyo pia ni sadaka. Lakini tunaposema kumimina, kummiminia ndugu yako kilicho katika chombo chako, kwa maana ya kile kilicho halali kumpa ndugu yako. Tayib. Wa an Abi Dharri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, la tahaqiranna minal ma'rufi shay'a. Aba Dharri, jambo lolote la wema, jambo lolote la kheri, usije ukalihakirisha na kuliona dogo, ukaliona hili siwezi mie kupoteza muda wangu kwa kufanya jambo hili. Maadamu hilo jambo ni la kheri, usilihakirishe ukaliona faida zake ndogo. Walau antalqa akhaka biwajhin talqin, japo kukutana na ndugu yako kwa uso ulio na bashasha, hili usilidharau, ni katika maarufu, ni katika mambo mema hayo. Jambo la ibada usilidharau, kwa sababu wewe hujui Ni ibada gani kupitia ibada hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo atakupa radhi zake? Maswahaba wamefanya ibada kubwa kubwa, lakini wale waliokuja kuonekana baada ya kufa kwao, je, unasemaje? Mwenyezi Mungu amekupokeaje? Na unafikiri ibada gani iliyokubeba ukaona ndiyo iliyokusababishia upate radhi za Mwenyezi Mungu? Basi baadhi ya maswahaba wamezieleza ibada ambazo kimtizamo ni ndogo ndogo sana, ndio walizosema ziliwapa radhi za Allah. Yasemekana Sayyidina Omar pamoja na makubwa aliyoyafanya katika Uislamu, baada ya kufa kwake alikuja akaonekanwa katika ndoto na maswahaba wenzake. Wakamuuliza Omar, je, ni ibada gani iliyokubeba kwa Allah? Anasema, mimi katika zunguka zunguka yangu wakati nikiwa khalifa katika Madina, niliwakuta vijana walikuwa wanafuga ndege. Yule ndege nikataka wanipe mimi waniuzie, wakakubali wale vijana wakaniuzia. Mimi nikamruhusu yule ndege aende zake, kwa sababu yawezekana ni mke katika tundu lile alikosa huduma za mume, yawezekana ndege yule alikuwa mume, katika tundu lile alikosa huduma za mke. Kwa hivyo nilipomwachilia huru, Mwenyezi Mungu amefurahi sana na ibada yangu ile. Kwa hivyo ibada ile mimi ndiyo iliyonisogeza kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Hii hadithi ikiswihi, alhamdulillah. Hii hadithi ikiwa dhaifu, lakini fi fadhaili al-a'mali yu'malu. Na isitoshe inaungwa nguvu na hadithi hii ya Imam Muslim, Mtume anayotwambia la tahaqiranna minal ma'rufi shay'a, jambo lolote la ibada usije ukasema basi ibada yenyewe hii. La tahaqiranna minal ma'rufi shay'a, usije ukaihakirisha ibada, jambo lolote la ibada usije ukaona basi ibada yenyewe ni hii. Angalia, tulisoma katika darasa la jana, Bwana Mtume anamwambia mkewe Aisha, ittaqin nara walau bishiqqi tamratin, jikinge na adhabu ya moto japo kwa kutoa sadaka ubale wako kwa yatende. Angalia Aisha na sadaka ya ubale wako kwa yatende, lakini kwa kuwa ni ibada, wewe ifanye kwa ikhlasi zako zote. Hujui mbele za Allah ni ibada gani Mwenyezi Mungu atakayoipokea. Tukiendelea hadithi yetu ya tatu, nayo ni kutoka kwa Abu Dharri Al-Ghifari radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tabassumuka, kutabasamu kwako, kuonyesha furaha kwako, kuonekana kuvutiwa kwako, fi wajihi akhika, mbele ya uso wa ndugu yako, sadakatun, hiyo mbele za Mwenyezi Mungu inaandikwa wewe umemtasadakia ndugu yako huyo kwa kumuonyesha tabasamu na furaha ndugu yako huyo. Wa amruka bil ma'rufi, na kuamrisha kwako mambo mema ni sadaka. Wa nahayuka anil munkari, na kukataza kwako mabaya, sadakatun, pia hiyo ni sadaka. Wa irshaduka rajula fi ardhi dhalala, na kumuongoza kwako mtu katika ardhi ambayo yeye Mgeni hajui, amepotea, akakuuliza baada ya salamu alaikum, nakusudia kwenda kwa fulani, au nakusudia kwenda mtaa fulani, au nakusudia kwenda mji fulani, lakini hapa hata zinapopandiwa gari za mji huo mimi sipajui. Kwa hivyo wewe ukamuelekeza yule mtu, basi hiyo ni sadaka ambayo umemtasadakia huyo mtu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea sadaka yako kwa kumuongoza mtu huyo. Lakini katika jumla ya mambo mema ambayo yanatupatia thawabu mbele za Mwenyezi Mungu, imatatuka alhajara, kuondosha kwako jiwe au miba au kufukia shimo, washauka, kuondosha mwiba, wala adhma, kuondosha mfupa, jiti, ani tariqi, ukaliepusha na njia, laka sadaqatun, kwako wewe mbele za Allah hiyo imeshathibiti kuwa sadaka. Ila mtihani tulionao au tuuelewe, jambo lolote la ibada hata likiwa linaonekana lina wepesi katika kulitekeleza kwake, lakini hujitokeza sheitani na nafsi, hilo jambo likaonekana zito sana. Mtu anaweza akapita barabarani, jiwe likamgonga katika mguu, basi akanyanyua mguu wake tunakusonya, alafu akasema pana jiwe hapa njiani, alafu yeye yallah asiliondoshe jiwe lile. Laweza kana ikawepo pana shimo, shimo linaleta matatizo, asilifukie. Yawezekana tawi limeinamia barabarani linawasumbua wenye kupita, lakini tawi hilo watu watalizunguka kama wanazunguka Alkaaba, lakini kutokea mtu akaliondosha tawi lile ili kuwafanyia sahala Waislamu wapita njia, anaona tabu, ili hali kumbe hiyo ni ibada ambayo watu maskini wanashindwa kupata fadhila zake. Kwa hivyo Mtume anatuelekeza hivyo, wa amruka bil ma'rufi sadaqa wa nahayuka anil munkari sadaqa wa irshaduka arrajula fi ardi dhalala laka sadaqa wa imatatuka alhajara, kuondosha kwako jiwe, wa shauka na mwiba, wal adhma na mfupa, ani tariqi, ukauepusha na njia, laka sadaqatun, kwako wewe hiyo ni sadaka. Wa ifrahuka min dalwika, na kumimina kwako kutoka katika doo lako, min dalwi fi dalwi akhika, ukammiminia ndugu yako kilichomo ndani ya doo lako, laka sadaqatun, kama ni maji, kama ni kitu kingine chochote kimiminwa cha halali ukampa na ndugu yako, ndiyo madhumuni. Elewa hiyo pia ni sadaka na Mwenyezi Mungu ameipokea. Ukiangalia maneno haya ya Bwana Mtume katika hizi hadithi tatu, kama maneno haya ya Bwana Mtume ingelikuwa ndiyo maisha tunayoishi, unaionaje dunia namna ingelikuwa katika amani, namna ingelikuwa katika upendo, namna ingelikuwa katika kuhurumiana na kusaidiana. Maisha hapa tulipofika ni kwa sababu ya kuacha mafunzo haya aliyokuja nayo kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafika mahala jirani kwa jirani anashindwa jirani kufunga kamba ya kuanikia nguo katika ukuta wa nyumba ya mwenzake. Namna tulivyotoka katika mafunzo ya Bwana Mtume, ili hali Bwana Mtume anatuhusia isije ikatokea jirani kumzuilia jirani yake kugongea msumari katika ukuta wake ili afunge kamba ya kuanikia nguo zake. Lakini majirani tunaishi katika hali ambayo Uislamu hauitaki. Tayib, Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanu wa Ibn Hibban wazada. Ibn Hibban katika riwaya yake akaleta ziada akasema, wabasaruka lirrajuli arradii albasari laka sadaqa. Anasema uangaliaji wako, kumwangalia mtu ambaye labda muono wake hauko sawasawa, pengine ana maradhi ya macho, pengine mpofu, pengine jicho lake moja halioni, pengine ana maradhi yale ya macho yake kuchubuka chubuka. Sasa na wewe kumuangalia, kutokumnyanyapaa, lugha fupi tuseme, ukamuangalia kwa furaha na bashasha bila ya kumdharau, hiyo pia kwako ni sadaka. Kama kuna dini, kama kuna mwongozo ambao umekuja kuwaongoza Waislamu wasiwe na sifa ya unyanyapaa, basi dini hiyo itakuwa ni Uislamu, au mwongozo huo utakuwa umetoka katika Uislamu. Uislamu unaelekeza kila mmoja apate haki anayostahiki, asinyanyapaliwe mtu kwa sababu ya ulemavu wake, asidhalilishwe mtu kwa sababu ya umaskini wake. Ndiyo maana Bwana Mtume katika kutufundisha hilo, mara nyingi Bwana Mtume alikuwa anakaa na mafukara, anakaa na maskini, anachanganyika nao, anakwenda kuwajulia hali wakiwa wanaumwa, anakwenda katika maziko yao wale wanyonge. Bwana Mtume ndio alikuwa anakuwa karibu nao, kutufahamisha na kutusogeza kwamba Uislamu hautaki kumwangalia mtu na kumweka mtu kulingana vile unavyomuona wewe. Wewe unaweza ukamuona katika sura ya kuwa ni mtu hakir, lakini kumbe kukaa naye huyo kuna fadhila kubwa, kwa sababu yeye ni kipenzi cha Allah. Tayib, wa an Abi Jari al-Hujaimi, ndio Wa an Abi Jurai al-Hujaimi radhiyallahu anhu qala, anasema ataitu Rasulallah, mimi mwenyewe nilikwenda kwa Bwana Mtume. Fakultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna qaumun, sisi ni watu. Anasema huyu bwana, sisi ni watu min ahli albadia, sisi ni watu wa mashamba mashamba huko vijijini vijijini huko mabawadi, sisi ni watu wa majangwani huko. Faallimna shay'an, na kuomba utufahamishe ibada, yamfauna Allahu bihi, tukitekeleza ibada hiyo Mwenyezi Mungu atatunufaisha kwa kutupatia thawabu na kadhalika. Faqala, Mtume akamwambia Abi Jari, akamwambia katika mahusiano yangu kwako au ibada ninayokuhusia, la tahaqiranna minal ma'rufi shay'a. Kwanza katika masala ya ibada, isitokee ibada yoyote wewe ukaihakirisha na kuiona ndogo, haina faida yoyote, hilo lisitokee kwako. La tahaqiranna minal ma'rufi shay'a, usije ukafanya hivyo. Walau an tufrigha min dalwika fi ina'il mustaqi, japo kwa kumimina kutoka katika doo lako au chombo chako ukamiminia katika chombo cha mtu ambaye anataka labda maji ya kunywa. Ina'il mustaqi, chombo cha mtu anayetaka maji ya kunywa, wewe ndio ushatia katika doo lako, basi mimina, mmiminie. Hili usilione jambo dogo, hii ni ibada kubwa, anazungumza Bwana Mtume. Tayib, walau an tukallima akhaka, Kama huna uwezo huo wa kumimina maji katika chombo chake, japo kumzungumza ndugu yako, wawajuhuka ilaihi mumbasitun, hali ya kuwa uso wako kwa huyo ndugu yako ni uso wenye bashasha na furaha. Wa iyaka, tahadhari tena tahadhari, wa isbala al-izar, kuwa na tabia ya kuliburuta shuka au kuliburuta kanzu au kuliburuta suruali mpaka linawa linazoa mavi ya kuku, ili usije ukalifanya. Iyaka wa isbala al-izar fa innahu, kwani kitendo cha kuburuta maguo minal makhilati, ni katika ile inaitwa khuyalaa. Hiyo ni tabia ya kujionyesha kama kwamba wewe una uwezo, guo la thamani mpaka linaburuta chini. Minal makhila, hiyo ni katika masala ya khuyalaa ambayo Uislamu hauyataki. Ameyazungumza Mwenyezi Mungu hayo katika wasia wa Luqman alipokuwa akimuhusia mwanawe kuhusiana vipi anatakiwa aishi mtoto wa Luqman katika dunia ya Allah, akianza ya bunayya la tushiriku billah inna shirka la dhulmun adhim. Akatoa wasia na maelekezo mengi katika aya zile pale katika suratu Luqman. Kwa hivyo minal makhila wala yuhibbuha Allah. Alafu tabia ya kuburuta maguo ni tabia ambayo Mungu haipendi. Wa ini mruun shatamaka, katika wasia wangu mwingine, ikitokea mtu kukutukana au akakulaumu, bima yaalamu fika, kwa aibu ambayo yeye anaijua wewe unayo, akawa anakuzungumza kwa aibu ambayo wewe unayo, anakutangaza mbele za watu, anakuzungumza mbele za watu. Wa ini mruun shatamaka, ikiwa mtu kakutukana, bima, kwa jambo ambalo yaalamu fika, yeye analijua wewe unalo. Mtume anatoa maelekezo kwa huyu bwana, pia anatuelekeza na sisi, anasema fala tashtimuhu, wewe usimtukane yeye, bima taalamu fihi, kwa zile aibu ambazo yeye anazo. Yeye anajua aibu yako fulani. Kibinadamu imetokea labda kukosana au haikutokea hata kukosana, pengine kuna watu tu wanakupa heshima, yeye hilo likawa linampa maumivu. Kwa nini aheshimiwe huyu? Munamuheshimu nyewe huyu mtu hana maana, huyu mtu yuko hivi, huyu mtu hafai, huyu mtu hafai, ili kukubomoa katika ile jamii ambayo wewe inakuheshimu. Basi Mtume anakwambia wewe usiwe mjinga kama huyo, usiwe mjinga kama huyo, wewe nyamaza, hata kama na wewe unajua aibu na kasoro alizonazo. Fa inna ajrahu laka, yale matusi yake, kule kukufedhehi kwake ni makosa, wewe unapata dhambi, unapata thawabu, yeye anapata dhambi. Mwache aendelee kupata dhambi, wewe ujipatie thawabu. Mtume anamuhusia huyu bwana aliyokuja kutoka Ubeduini, fa inna ajrahu, thawabu zake huyo laka ni zako wewe, wa wabalahu, na dhambi zake, ala man qala, ni juu ya yule aliyoyasema hayo mabaya. Kule kukusema mabaya, dhambi anazipata yeye. Kule kunyamaza unakonyamaza wewe unapata thawabu.
Kwa hivyo ishi maisha haya ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anayaelekeza. Na lau watu wangelikuwa wanajua kwamba kukushambulia wewe, kukusema vibaya wewe, yeye anapata dhambi, wewe unapata thawabu, bila shaka kwa hasadi tulizo nazo tungelikuwa salama, eh? Kwa sababu anajua akikushambulia anakupatishia thawabu, kwa hivyo asingelikusema, si ndio? Hii ndiyo iliyokusudiwa sasa, kwamba ikiwa mimi nitamsema yule vibaya, maana yake mimi ninapata dhambi, mwenzangu anapata thawabu. Ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, basi bora nisimseme, nisalimike mimi na yeye abaki yuko salama. Tumefahamiana, eh? Tayeb, tunaelekezwa hivyo na kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa sahahahu wa Nasai wa Ibn Hibban, wa hadha lafdhuhu, na hili ndiyo tamko lake. Wa fi riwayatin linnasai, riwaya ya Imamu Nasai, faqala, Mtume akamwambia, la tahaqiranna minal ma'rufi shay'a anta atiyahu, ukakataa kulifanya jambo la wema kwa sababu dogo, wewe ukakataa kulifanya. Basi sababu wenyewe hata kwa jambo hilo mie bora basi. Walau antahiba sadaqatal habli, japo kutoa sadaka ya kamba, kutoa hiba kamba. Mtu ana tatizo, anataka kufunga kitu chake, basi wewe japo kutoa hiba kamba, nakupa hii kamba, fungia mzigo wako. Walau antahiba, japo wewe kutoa hiba silatal habli, yani ile kamba, eh? Walau antufrigha min dalwika fi ina'il mustaqi, japo kwa kumimina kutoka katika chombo chako, kumimina maji katika chombo cha mtu anayetaka maji ya kunywa. Walau antalka akhaka, ijapo kukutana na ndugu yako, wa wajhuka bastun ilaihi, hali ya kuwa uso wako umekunjuka na bashasha juu ya ndugu yako huyo. Walau antuunisa alwahshana, japo kuwapa uchangamfu wale waliokuwa wako peke yao, binafsika, kwa nafsi yako, ukamwona mtu hayupo, kamefikwa na mawingu, labda amefiwa, labda kakimbiwa na mkewe, labda ana matatizo, wewe ukenda ukamchangamsha na kumpa uchangamfu, hiyo nayo ni sadaka. Ndiyo, walau antuunisa alwahshana, wale walio na upweke, binafsika, kwa kutumia nafsi yako. Walau antahiba ashusha shusha, hata japo kutoa hiba zile kanda za viatu. Kanda za viatu ni kitu kidogo, eh? Kiatu chake mtu kimekatika. Kulikuwa kiatu kimoja pia kimekatika, cha mguu gani hicho? Au mguu wa kushoto, na kilicho kizima humo ndani cha mguu wa kushoto. Ngoja nikupe mkanda huu wa kiatu, sijui ndio ukanda unaitwa huu hapa, weka uvae, ujisukumizie uende mbele. Yote hiyo ni katika sadaka na hiyo ni katika amali njema, na kupitia hayo ndiyo maana Mtume akasema kullu ummati yadkhuluna aljannata, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe kuingia peponi, kwa sababu sababu za kuingia peponi ziko nyingi mno. Thawabu tibil kalami, baada ya kutoka katika talaqatil wajhi wa fi'alin akhara min alkhairi, sasa kuna thawabu ya tibil kalami, mtu kuwa na maneno mazuri nako kunampatia thawabu. Tayib, kabla ya mlango huo kuna hadithi ya Al-Hasan anin nabii qala, anasema Mtume amesema inna minas sadaqati, hakika miongoni mwa sadaka, antusallima ala nnasi, kuwatolea salamu watu, wa anta talqul wajhi, hali ya kuwa wewe mtoaji wa salamu una bashasha. Usiwatolee salamu huku usoni kama kuna wingu la masika vile. Watolee salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, vipi hali zenu jambo, salama, watoto wetu hawajambo, habari za nyumbani, kuna harakati gani kinaendelea nini jamani? Unawatolea salamu kama hivyo. Basi hii sio tu kwa watu unaowakuta njiani, kama tulivyosema, nyumbani, ndani ya nyumba yako ukiingia utoe salamu, uwatolee salamu watu wa nyumbani mwako, kama wamo watoto, kama yumo ahali, kama hamna mtu ujitolee salamu hata wewe mwenyewe. Basi hata mke naye apate kutoka kwako talaqatul wajhi, uso wako kwake uwe una furaha. Katika mwanamke mwema ambaye Mtume amemzungumza moja ya sifa zake, idha nadhartaha, ukimuangalia, sarratka, anakufurahisha kwa namna ya bashasha na tabasamu. Unasemaje mume wangu? Unahitaji nini mume wangu? Nikufanyie nini mume wangu? Mwanamke anatakiwa awe hivyo kwa mkewe. Basi na wewe mume usiwe kama simba, ukiingia ndani watu wote kama wamekufa, hakuna hata sauti ya chui. Usiwe baba hivyo, usiwe mume hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anawabeba mpaka wajukuze, wanamfanya kama vile ng'ombe, yeye anakaa chini, wao wako juu ya mgongo wake. Bwana Mtume anacheza nao akina Hasan na Hussein. Sayyidina Omar alimnyang'anya uongozi mtu baada ya kuja kumuona Sayyidina Omar anacheza na watoto wake na wajukuze. Yule bwana baada ya kuchaguliwa akadhani kule kuwa na roho mbaya ndio sifa ya uongozi kama viongozi wa duniani walivyo. Vile kuwa anasifiwa na roho mbaya, watu wanalalamika kwa ajili yake, basi yeye ndo anaona kama ndio sifa. Sasa yule bwana alipokuja kwa Saidina Omar akamkuta Saidina Omar anacheza na vile vitoto na nini, akaambia, ya Amiril Mu'minina, unafanya nini na hivi vitoto hivi? Mimi wanichezei kama hivi watoto. Akaambia, we nilikwisha kukuchagua ukawe mkuu wa mkoa wapi? Lindi. Kuanzia leo ninavua uongozi, wewe ufai. Umefahamu eh? Kiongozi awe na huruma kwa wale anaowaongoza, awe anawajali, shida zao ziwe zake, sio yeye anashiba anaowaongoza miayu mpaka inataka kunyanyua paa la nyumba, nini hawajala. Usiwe hivyo, Mtume hataki. Shafahamu eh? Basi na wewe baba, unapoingia nyumbani mwako, watoto wako waishi, baba huyo karudi, wana furaha, ahali wako awe ana furaha. Mume wangu mchana kutwa sijamuona, lakini akisikia tu ni watoto, baba yenu huyo tena, yeye ndo hana furaha tena. Yani hata ukitaka utawala ndo anakupa hivyo hivyo, hata ana furaha. Umefahamu eh? Anakupa utawala, hana furaha, anaogopa manake, badala ya kuwa yeye awe mbunifu, awe mchokozi, akuandae andae, lakini ushakuwa kama simba. Kwa hivyo katika jumla ya ibada mtu kuwa na wajhun mumbasitun, uso wake uwe unabashasha, umekunjuka. Wala si sifa nzuri mtu kuwa yeye kila wakati nzi akatishi usoni kwake, hapana. Na ukizingatia siku hizi uso wenyewe kabla hujacheka umenuna, kwa hizo njaa ulivyokwisha kuungua huo uso, alafu ukizidisha kununa inakuwaje tena? Si mtihani. Tayib, tunakwenda mbele. Thawabu tibil kalami, maneno mazuri. Waswahili wetu wanasema maneno mazuri humtoa nyoka pangoni. Maneno mazuri Waislamu. Ana Abdillah ibn Amri radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, anasema fil jannati ghurafun, Peponi huko kuna maghorofa au kuna vyumba, yura, vinaonekanwa dhahiruha, nje yake, min batiniha, ukiwa ndani unaona nje, wa batinuha, na inaonekana ndani, min dhahiriha, ukiwa nje. Yani hayo ni majengo ya aina yake, maana hatuwezi kuyasema hata ya kisasa eh? Haya ni majengo ya peponi. Ukiwa ndani unaona nje, ukiwa nje unaona ndani, majengo hayo. Faqala Abu Malik al-Ash'ari, Abu Malik akasema kumuuliza Mtume, liman hiya ya Rasulallah, majengo hayo atayapata nani ewe mjumbe wa Allah? Qal, Mtume akamwambia, liman ataba alkalama, kwa yule mtu atakayekuwa na tabia ya kuwa na maneno mazuri. Ana maneno mazuri, sio fadhan, sio ghalidha alqalbi, ni mtu ambaye maneno yake laini. Hata kama umekwenda na shida, si umeikosa, lakini unaondoka hali ya kuwa moyo wako uko burudani. Ana karibu, habari za siku nyingi, umekuja kufata kitu fulani. Bahati mbaya sana maskini, ilikuwa kipo hichi kitu, lakini kwa bahati mbaya ima kimeharibika au kimeazimwa, lakini bwana pole sana bwana, Mungu akijalia mara nyingine usikose kupita, tunaweza tukakipata. Anaondoka hali ya kuwa hakukipata kile kitu, lakini kutokana na maneno yako anakuwa kama kile kitu amekipata. Shafahamu eh? Kuna watu katika majumba humo wanaishi na wake zao, waume maskini sana, wanyonge sana, lakini wallahi ndoa zao ziko katika utulivu, ziko katika amani, kwa sababu tu ya maneno mazuri ambayo mke anayapata kutoka kwa mumewe au mume anayapata kutoka kwa mkewe. Anakuwa na imani kabisa kutokana na maneno mazuri yale. Lakini hata ukiwa na uwezo, lakini ukiwa fadhan, maneno yako ya kutupatupa, tabia zako ngumu ngumu, akija ndugu wa mkeo tena siku hiyo hapo patakuwa kama panakaribia zipige radi zile zinazotoa moto. Kwa nini? Kaja ndugu yake mkeo. Subhanallah. Tumefahamiana eh? Basi Mtume anasema nyumba hizo, liman ataba alkalama wa at'ama ta'ama, akawalishiza watu chakula. Yani Mungu kakujaalia chochote na wewe ukampa mtu ambaye unadhani hali yake kidogo iko dhiki. At'ama ta'ama, akalishiza chakula, lakini wabata, akapitiwa na usiku, qaiman, hali ya kuwa amesimama kufanya ibada, wannasu niyam, hali ya kuwa watu wengine wamelala. Kwa hivyo ukizitaka nyumba hizo, kama ni mkopo, mkopo wake masharti yake ni hayo, sijui ndio masharti nafuu hayo, lakini ukitaka majumba hayo ni hayo mambo matatu tu. Jambo la kwanza tibul kalam, jambo la pili it'amu ta'am, jambo la tatu bata qaiman wannasu niyam, usiku wa mke ujisogeze kwa Allah, uzungumze na Allah. Hapo ndio utakuwa unatengeneza nyumba katika hizo nyumba za ajabu ambazo Mwenyezi Mungu ameziandaa kuwaandalia watu wema siku ya Kiyama huko peponi. Wa anil Miqdami ibn Shuraihi an abihi radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mjumbe wa Mungu, hadithni, naomba unihadithie, bishaiin yujibu liya aljanna, nipe hadithi, nipe amal, nipe ibada, nikiifanya itaniwajibishia mimi kupata pepo. Waislamu haya walioyauliza masahaba kama kwamba Mungu aliwatuma watuulizie, kwa sababu sisi ndio tuliokuwa hatukuwapo pamoja na Bwana Mtume. Kwa hivyo haya tunayoyasoma hatuyasomi tuyasikie, tunayasoma tuyafanyie kazi, ili na sisi kama Mwenyezi Mungu amesema wasabiquna, kama Mwenyezi Mungu amesema Wa ashabul yamini ma ashabul yamini fi sidrin makhdudin wa tal'in mamdudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala marfu'a. Akaendelea Mwenyezi Mungu katika aya hizi alisema thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Basi hiyo nafasi hiyo qalilun minal akhirin, insha Allah tujitahidi na sisi tuingie katika nafasi hiyo wa qalilun minal akhirin. Tunafahamiana? Kwa hivyo katika kukusanyika kwetu kama huku, tusiwe tu tunakusanyika, angalau kila hadithi unayoisikia, kila aya unayoisikia ifanyie kazi japo siku moja, ili wakitangazwa wale waliokuwa na tibul kalam, wale waliokuwa itaamu taam, wale waliokuwa wakipitiwa na usiku hali ya kuwa wamesimama, wannasu niyam, waje wapelekwe katika maeneo yao na wewe uwemo. Tunafahamiana eh? Tayib. Kwa hivyo nifahamishe ibada. Ibada hiyo ya Rasulallah yujibu liya aljanna, itaniwajibishia kupata pepo. Qala, Mtume akasema mujibu aljanna, kinachowajibisha mtu kupata pepo itaamu taami, kuwasaidia watu chakula. Pagumu eh? Itaamu taami, kuwalishiza watu chakula, bila shaka pagumu eh? Kutoa chakula mtu kumpa mtu hapawi japo jepesi Waislamu, lakini katika mambo yanayowajibisha mwenye kuyafanya apate pepo, itaamu taam, kulishiza chakula. Sawa, hilo jambo la kwanza. Alafu itaamu taam. Jambo la pili, wa ifshau salam, kutoa salamu. Tumesoma kule Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema katika mambo yatakayowafanya watu kuwa na imani na kupendana ni kutoleana salamu, si ndio? La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, sawa, wala tu'minu hatta tahabu, hamuwezi kuingia peponi mpaka muwe na sifa ya imani, na hamuwezi kuwa na imani kama hamjapendana. Ala adullukum bishaiin idha faaltumuhu tahababtum, si vema nikawambia mimi amali, mkiifanya amali hiyo mtapendana. Mtume akatwambia ufshu salama bainakum, toleaneni salamu mtapendana. Mkipendana mtakuwa waumini, mkiwa waumini mtaingia peponi. Ndo anavyotwambia Bwana Mtume sallallahu. Kwa hivyo wa ifshau salam wa husnul kalam, na kuwa na maneno mazuri. Mtu asiwe na mineno ya kutupatupa tu mpaka ikafika watu wa maskani wenziwe, akija tu baraza ishaharibika vipi, mwapandu huyo. Umefahamu eh? Isiwe hivyo ikawa mtu akitokea yeye tu watu wengine wote wasema baraza sasa hivi ishakuwa sio huyo huyo anakuja, huyo bwana muogope huyo bwana. Shafahamu eh? Yupo bwana mmoja simtaji, siku moja sijui tulikuwa tumesalimiana nini vile, watu wakaja wakanambia, maalimu yule yule mwache tu yule, usimtanie yule wala usizungumze naye yule. Yuko hai mpaka leo. Umefahamu? Sasa usiwe hivyo. Ifshau salam wa husnul kalam. Rawahu Tabarani bi isnadin sahih wal Hakim wa qala sahihun wala illata lahu. Hadithi zote hizo ni sahihi. Hadithi ya tatu, kharaja al-Bazzaru bi isnadi an Anas radhiyallahu anhu qala qala rajulun linnabii allimni amalan Nifundishe ibada ya Rasulallah, yudkhiluni aljanna, itakayoniingiza peponi. Qala at'imi ta'ama wa afshi salama wa atibil kalama wa salli billaili, fanya ibada za usiku, wannasu niyam, hali ya kuwa watu wengine wamelala. Tadkhulil jannata bisalam, utaingia peponi ukiwa na amani. Sisi twataka pepo, lakini usiku sisi na kitanda hajulikani aliyelala nani, kimelala kitanda au amelala aliyelala juu ya kitanda kwa kukoroma. Umefahamu? Yule mshairi mmoja wa kitwarika anasema, tarjuna jata wala taslikum masalikaha inna safinata la tadiri ala lyabas. Hivi unataka pepo, unataka mafanikio, tarju najata, unataka ufanikiwe, wala taslikum masalikaha, upiti katika njia za mafanikio. Unawezaje kufika katika mafanikio wakati upiti njia za mafanikio? Inna safinata, hakika ya jahazi siku zote, la tadiri ala lyabasi, haitembei jahazi nchi kavu. Ukitaka jahazi itembee, hata ukiambiwa inakwenda mbio jahazi yake yule, lazima ipate maji bwana, eh? Au sio? Basi ukitaka pepo za Mwenyezi Mungu, ukitaka radhi za Mwenyezi Mungu, ukitaka msamaha wa Mwenyezi Mungu, ukitaka Mungu akusamehe makosa yako, maana yake upite katika njia zinazopelekea wewe kupata radhi za Allah. Wenzio Jumatatu wanafunga, hii ni njia ya kupata radhi za Allah. Wenzio Alhamisi wanafunga, hii ni njia ya kutaka radhi za Allah. Wenzio kila Ijumaa wanasoma Suratul Kahfi, hii ni njia ya kutaka radhi za Allah. Wenzio wanamswalia sana Mtume siku ya Ijumaa, hii ni njia ya kupata radhi za Allah. Kuwa na twibul kalami, hii ni njia ya kupata radhi za Allah. Na usimame usiku watu wengine wamelala, lianna nashiata llaili hiya ashaddu wati'an wa aqwamu qila inna laka fi nahari sab'an tawila. Wakati wa mchana hupati nafasi ya uhakika ya kuzungumza na Allah, kwa sababu unataka ukatafute mapembe, unataka ukaangaike kupanga tungule, unakwenda kuvunja mawe. Kwa hivyo sasa ukisharudi ukapata riziki, lala mapema baada ya swala ya Isha. Ukilala mapema, ikifika saa 7:30 8 utaamka, na kama umejizoesha, ukifika wakati huo Mungu atakuletea mjumbe hasa wa kukuamsha, amka tuswali. Ima utaota unaswali au atakuja mtu atakwambia wakati umefika. Lakini wallahi kama ishakuwa ndio ada yako, hauwezi kupita usiku bila wewe kuamshwa. Lakini usitamani mafanikio, wala taslikum masalika, ikawa njia huzipiti. Ndio jana tulisoma kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia laisa biamaniyikum wala biamaniyi ahli alkitab, si ndio alivyosema hivyo? Man ya'mal su'a yujza bi, takayefanya ovu atalipwa tu. Usihangaike, mie ninaitwa Bakari Juma na Abdul Qadir, jina halikubebi. Kama unataka mafanikio, pita katika njia za mafanikio. Tayib. Wa an Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, nimeruka. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallama qala wal kalimatu tayyibatu sadaqa, neno zuri kulitamka ni sadaka kwa yule unayemtamkia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma minkum min ahadin, hakuna hata mmoja katika nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa siku ya Kiyama atakuja kunenezwa na Mola wake. Laisa bainahu wa bainahu turjumani, Hapata kuwapo baina ya Allah na huyo mmoja wetu atakapokuwa anazungumzishwa na Allah, katikati hapata kuwapo na nani? Yule tunamwita mkalimani, mtafsiri wa lugha. Labda unaweza ukaona Mungu akizungumza kwa hiyo lugha atakayozungumza, sijui atazungumza kwa lugha gani, mimi nitamfahamu. Kwa maelezo ya Bwana Mtume atazungumza na wewe utamfahamu. Baina yenu hapatakuwapo na mkalimani. Sasa fayandhuru aimana, huyu mja huyu ataangalia upande wa kulia kwake, fala yara illa ma qaddama, hatoona isipokuwa amali alizozitanguliza. Wayandhuru ashama, ataangalia upande wa kushoto, fala yara illa ma qaddama, hatoona isipokuwa aliyoyatanguliza kuyafanya. Wayandhuru baina yadaihi, aangalie usoni kwake, fala yara illa nara tilqaa wajhihi, kwa madudu aliyoyafanya akiangalia mbele anakuta kuna moto, kulia huku kuna miji chafu, kushoto huku kuna miji dhambi. Akiangalia mbele anaona kuna moto. Hivyo Mtume anatutaka au anatuelekeza, fattakunara, e wafuasi wangu, jikingeni na adhabu ya moto, walau bishiki tamratin, japo kwa kutoa sadaka ubale mmoja tu wako kwa yatende. Faman lam yajid, kama mtu hata ubale wako kwa yatende hanao, fabikalimatin tayyiba, basi sadaka yake yeye awe anazungumza maneno mazuri, hiyo ni sadaka. Sasa ikiwa Mtume anatuambia walau bishiki tamra, sijui mimi na wewe tujiulize, tunakosaje kuchangia kofia ya msikiti? Ndiyo hatuna hata shilingi 100. Ikiwa walau bishiki tamra, Mama Aisha anaambiwa hivyo na sisi tunaambiwa hivyo kwamba tujikinge na adhabu ya moto, ijapokuwa Mama Aisha ana kokwa moja, yani ile kokwa moja ya tende, ile kokwa ile, basi upande mmoja ale mwenyewe, upande mwingine autoe sadaka. Sisi katika mambo ya kheri tumekuwa wazito, tumekuwa wazito. Tunapoizungumza kofia hatumzungumzii shaharani wala hatumzungumzii imamu hapa, tunauzungumzia msikiti wenyewe. Innama yaamuru masajida Allahi man amana billah, sisi ndio wa kufanya tazi wake, sisi ndio wa kufanya mafeni yazunguke, sisi ndio wa kufanya msikiti uwe safi, ndio wa kufanya mashimo ya vyoo yawe yamepungua maji na kuweza kwenda kufanya mahitaji mengine. Ni sisi. Nani atuchangie hilo? Wakati Mtume anatuambia ehe, fattaqun nara walau bishiqi tamratin faman lam yajid, kama hatuna basi hatulazimishwi, basi fabikalimatin tayyiba, sema maneno mazuri. Basi kuchangia huchangii, baadaye unakaa nje unazungumza, wanakula tu wale bwana, umewaona? Njoo na wewe uhudumie msikiti basi upate kula. Si unamwona imamu anakula, muadhini si unamwona anakula, anayepiga deki kule si unamwona anakula? Na wewe njoo sema mie nataka kujitolea, hizi pesa zote wasipewe watu hao wanaohudumia, mimi nitafanya kazi hiyo bure kwa kujitolea. Mboni hatuji? Tayib, thawabu al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Mlango unaofata anwani yake ni hiyo, katika abwabul birri wazuhudi wa ghairiha, kuna thawabu za kuamrisha mema na kukataza mabaya. Qala Allahu ta'ala, hapa mwandishi ameanza na kauli ya Mwenyezi Mungu, walitakum minkum ummatun, liwepo kundi katika nyinyi waumini, yaduuna ila alkhair, kazi yao Kuwalingania wengine katika kheri. Wayaamuruna bilma'rufi, kundi hilo liwe linaamrisha mambo mema. Wayanhauna anil munkar, kundi hilo liwe linakataza mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na hawa watu wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya, hawa ndio watu waliofanikiwa. Hiyo ni Ali Imran. Wakala taala, Mwenyezi Mungu akasema tena, kuntum khaira ummatin, nyinyi ummati Muhammad mmekuwa ummati bora kabisa, ukhrijat linnas, katika nyumati zilizotolewa kwa watu. Ubora tunaupata wapi? Taamuruna bilma'rufi wa tanhauna anil munkar. Kwa sifa hiyo, mkiamrishana mema, mkikatazana mabaya, nyinyi mtakuwa umma bora. Kama hamamrishani mema na kukatazana mabaya, hamtokuwa tofauti na Bani Israila. Kanu la yatanahauna anil munkar faaluhu, walikuwa hawakatazani mabaya. Kwa hivyo sisi tunakuwa bora kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Vile vile Subhanahu wa Ta'ala anasema tena katika surati Tauba, walmu'minuna walmu'minatu, waumini wa kiume na wa kike, baadhuhum awliyau baadhin, baadhi yao ni wapenzi wanusurianaji kwa wengine, yaamuruna bilma'rufi, wanaamrishana mema, wayanhauna anil munkar, wayuqimuna salata, wanakatazana maovu, wanatekeleza ibada ya swala, wayutuna zakata, wanatoa zaka, wayutiuna Allaha wa rasula, wanaendelea na kushikamana na twaa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wayutiuna Allaha wa rasula ulaika, anasema Mwenyezi Mungu, watu wenye sifa hizo, sayarhamuhumullah, Mungu hapana shaka hawa atawapa rehma zake, na rehma za Allah tukizipata ndio tutapata pepo zake. Lianna rasula yaqul la tadkhuluna aljannata biamalikum, yani amali zenu hazitawapeleka peponi. Maswahaba wanamuuliza wala anta, Mtume anasema wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmati. Katika kauli nyingine Suratul A'rafi, falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau yale mawaidha waliokumbushwa na kuwaidhiwa, anjaina alladhina, manake waliwaidhiwa wakanasuhiwa, jamani, hili msifanye, hili msifanye, hili haramu, hili halitakiwi. Walipojifanya kuyasahau wakarudi kuyafanya waliokatazwa, anjaina alladhina, tukawaokoa wale ambao kwamba yanhauna anisui, waliokuwa wanawakataza wenzao mambo mabaya. Wa akhadhna alladhina dhalamu, tukawatia mkononi madhalim, biadhabin baisin, kwa adhabu mbaya kabisa, bima kanu yafsukun, kwa sababu walikuwa wahuni, walitoka katika toa ya Mungu. Mungu amewakataza wao, hawataki kukatazika, Mungu aliwatia mkononi. Wakala taala, na Allah pia amesema tena, hikayatan an Luqman alayhi salam. Hapa Mwenyezi Mungu kama kwamba anaizungumza ile hadithi ya Luqman aliyokuwa akizungumza kumwambia mwanawe, ya bunayya, kitoto changu kizuri, aqimi salata, tekeleza ibada ya swala, wa amuru bil ma'rufi, amrisha mambo mema, wanha anil munkar, kataza mambo mabaya, wasbir ala ma asabaka. Katika haya mwalimu, ukiyakamata yatakufika mambo, yatakufika mambo ndani ya familia yako, yatakufika mambo katika mtaa wako, yatakufika mambo katika taifa lako, kama wewe utajitolea kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lazima Lazima yatakufika tu. Watu watakukalia vikao kukujadili, hivi anasema yule kwa ajili ya Mungu, hivi kweli yule ndio tuseme yuko na Mungu au ana jambo jengine nyuma ya panzia yule? Kwa sababu tu ya kuamrisha mema, na hasa ukisimama kikweli kweli, ili wewe uwe salama, ufanye na useme vile wanavyotaka watu. Kinyume na hivyo utakiona cha moto. Tumefahamiana? Mtume anaambiwa na Mola wake, ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahir warujiza fahajur wala tamnun tastakthir walirabbika. Na kwa ajili ya kufanya kazi hii ya Mola wako hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuna watu wameshayazoea mabaya. Hawa watu waliozoea mabaya, kumwambia ili uache, anakuona wewe adui. Kuna watu maisha yao yanakwenda kwa riba, biashara zao kuwakopesha wenzao kwa riba. Kuna wengine wamejenga majumba ya kufanyia zinaa. Ukiwaambia vitu hivi havifai, haramu, wote hawa ni maadui. Na mengine hayasemeki, lakini ukiyakataza na kuyakokemea unaonekana wewe ndiyo mbaya. Kwa nini uyakataza? Kwa nini wengine waliopita hawakusema mpaka ukataze wewe? Wewe una ucha Mungu gani? Walirabbika fasbir. Kazi ngumu. Luqmani na yeye anazungumza kumwambia mwanawe neno akimi salata, tekeleza swala, wa amuru bil ma'rufi wanha anil munkar. Hii amuru bil ma'rufi wanha anil munkar ndio penye kimbembe, eh? Hiyo ukitekeleza swala we hata ukiswali mpaka hapa pakabechekea hakuulizi mtu, lakini tatizo liko wa amur bil ma'rufi wanha anil munkar. Hapa wasbir ala ma asabak, anamwambia mwanawe yatakufika mambo, matatizo yatakufika, na dunia inashuhudia wanaoamrisha mema na kukataza mabaya. Dunia inashuhudia nini kinawafika watu katika dunia kwa kusimama na kazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur, katika mambo ambayo mtu kila mmoja wetu anatakiwa awe na azma yao kutekeleza swala, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wal ayatu fil babi kathira. Tumalizie hadithi zetu mbili au tatu. Hadithi ya kwanza, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala kulli maisamin, juu ya kila kiungo, minal insani, cha mwanadamu, salatun, kina ibada. Kama ile katika kila kiungo kuna sadaka, ndio hiyo eh? Ala kulli maisamin, juu ya kila kiungo, minal insani salatu, kwa maana kuna ibada, kula yaumin, kila siku. Faqala rajulun minal qaumi, mtu mmoja akasema, hadha min ashaddi ma ambaatana bihi, ili unalotwambia ya Rasulallah ni katika mazito ya yale ambayo umetwambia. Yani kila kiungo kifanye ibada katika kila siku, sitakuwa ngumu hiyo. Qala, akamwambia Mtume, sio ulivyofikiria. Amruka bil ma'rufi, kuamrisha kwako mambo mema, wanahayuka anil munkar, kukataza kwako mabaya, salatu, hiyo ni ibada tayari. Tumefahamiana. Wa hamluka ala dhaifi, kumchukua kwako mnyonge ukambeba labda katika chombo, au ukambeba kwa kumsaidia hali, au ukambeba kwa kumsaidia chochote, salatu, hiyo ni ibada pia. Wa inhauka alqadhara ani tariqi, kuondosha kwako uchafu kama tulivyosema, jiwe, mfupa, miba, shimo, salatun, hiyo ni ibada pia. Wa kullu khatwatin, na hatua yoyote ile utakayokanyaga, takhtuha, unayoikanyaga, ila salati, kwenda kuswali, sadakatu, Hiyo ni sadaka. Kwa hivyo kullu sulama, kila kiungo cha mwanadamu kina nafasi ya kutoa sadaka. Unainua nyumbani kwako na kwenda kuswali, kila hatua unaandikiwa mbele za Mwenyezi Mungu umetoa sadaka, na sadaka yenyewe makubuli kwa kwenda kwako msikitini. Hadithi yetu ya pili katika thawabu al-amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala ma min nabiyyin ba'athahu Allah, hakuna mtume yoyote aliyepelekwa na Allah fi ummatin, katika umma qabli, uliotangulia kabla yangu, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, isipokuwa huyo mtume katika ummati wake anakuwa na wafuasi wanaoitwa mahawariyun. Mahawariyuna wale aliyowazungumza Mwenyezi Mungu kuhusiana na Isa, eh? Shafahamu, nahanu man ansari ila Allah, qala alhawariyun nahnu ansarullah. Kwa Mtume Muhammad tuseme akina Abu Bakar, akina Umar, akina Uthman, akina Ali, akina Abdurrahman ibn Auf, akina Abu Ubaida na wengine akina Salmanul Faris. Hawa ni kama mahawariyun, yale wale ashabi. Hata mashekhe wanakuwa na watu wao wa karibu kama hivyo, eh? Tumefahamiana? Tayib, hawariyuna wa ashabu, na masahaba hawa mahawariyuna na ashabu, yaakhudhuna bisunnatihi, hawa wanazichukua suna zake, mwenendo wa huyo mtume, wayaktaduna biamrihi, hawa masahaba na mahawariyuna wanafuata amri zake, wanaiga mwenendo wake. Thumma innaha, kisha umma huo tena, takhalufu min ba'dihim, wanakuja takhalufu, ile neno khalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna. Kwa hivyo takhalufu min ba'dihim, wanakuja vijana machipukizi wakorofi, wasokota nywele vichwani mwao. Min ba'dihim, baada ya wale ashab na wale hawariyun, eh? Khulufu hao yakuluna, watu hao wanaokuja sasa watakuwa wanasema ma la yafaluna, yale ambayo hawayafanyi, iwe katika dini, iwe katika mambo ya dunia. Wanasema lakini hawafanyi, lakini kusema wanasema, tuswali, tufunge, tufanye hivi, lakini ye mwenyewe siye. Na wa duniani hivyo hivyo, tunafanya hivi, tutafanya hivi, tumefanya lile, lakini uhalisia hauko hivyo. Hao ndio khalfun, watakuja baadaye. Khalfun ukitia lamsekini maana yake ni watu wakorofi, eh? Shafahamu, ndio maana ya khalfun. Tunakwenda pamoja. Tayib, yakuluna ma la yafaluna, lakini wayafaluna ma la yu'maruna, wanafanya mambo wasioamrishwa na Mungu, wanafanya tu kwa utashi wao, wakorofi hao. Faman jahadahum, hawa watu wakija kujitokeza wakati wowote, Mtume anasema atakaye kuja kupambana nao hao biadihi, kwa kutumia nguvu zake, kama ana nguvu, fahuwa mu'minu, huyo ni muumini wa kweli. Waman jahadahum, na atakaye kuja kupambana na wakorofi hao bilisanihi, kwa kutumia ulimi wake akasema, kama ataweza kusema, fahuwa mu'minun. Waman jahadahum biqalbihi, na mtu ambaye atakuja kupambana na hao kwa kupitia moyo, uwezo wa kutumia mkono hana, uwezo wa kusema hana tena, fahuwa mu'minun, na huyo naye ni muumini. Kwa maana Mtume anatuambia kila wakati utasoma, utasomesha kulingana na huo wakati, eh? Usiseme tu mimi nitaweka wazi kila kitu. Mtume asingeli asema maneno haya, sijui unanifahamu, eh? Kuna wakati inawezekana utumie nguvu zako ikiwa utapata ruhusa hiyo.
Ikiwa uwezo huo hakuna, usitumie nguvu ukawaacha watoto wako chakula hawana, we mwenyewe ukawa unakisiwa wakati wa kulala na kula. Basi ikifika uwezo wa kusema, kama inaruhusiwa kusema, sema. Lakini ikifika mahala hata kusema marufuku, na wewe nyamaza, chukia moyoni. Usijifanye wewe mcha Mungu sana, ukenda ukazungumza ukamwacha mama watoto eh? Na wakati mwingine mzigo wa maana nyumbani, watu wanaweza wakaja wakajizolea tu. Umefahamu bwana? Na usisikie nyumbani kuna uma shekhe. Kwa hivyo mtu asikuchochee wala asikutie mapumzi akakutia majazba, sema tu. Angalia wewe unayesema. Huu wakati inawezekana kutumia nguvu za mkono, huu wakati inawezekana kusema, au huu wakati ndio ule wakati wa kuchukia. Sasa unaweza ukaiangalia karne ya 21 leo tuliona ni karne gani? Ushafahamu eh? Huu ndo Uislamu ulivyotueleza. Tayib, alafu akaendelea kusema laisa waraa dhalika minal imani habatu khardalin, kinyume mtu ikawa uwezo wa kuondosha anao asiondoshe, uwezo wa kusema anao asiseme, uwezo wa kuchukia anao asichukie. Mtu huyu hata kama atakuwa anajihesabu kuwa ni muumini, mbele za Allah hana sifa ya imani. Tumefahamiana? Tumesema tumalizie hadithi tatu, japo wakati umemaliza. Hadithi ya Bwana Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Tume anasema mathalul qaimi fi hududillah. Naona kwa kuwa hadithi ni ndefu na inataka maelezo, kwa taufiki ya Allah basi tusimame hapo. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo anayaridhia, na atujaalie tuwe sisi bado ni wale wenye kushikamana na yale mafunzo aliyoyafunza Bwana Mtume kwa maswahaba zake, maswahaba wakawafundisha matabi'i, na matabi'i wakawafundisha wanawazuoni waliofata, na wanawazuoni wakawafundisha mashehe zetu ambao na wao wametusomesha sisi. Nasi Mwenyezi Mungu atuwafikishe hichi tulichosomeshwa na wazee wetu, tuwasomeshe watoto wetu, tuwasomeshe na vijana wetu, tuwaache katika muongozo ulio sahihi wa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu, zama tulizo nazo wewe unazijua kuliko sisi, shida tulizo nazo unazijua kuliko sisi, hali tulizo nazo unazijua kuliko sisi. Ya Rabbi, tunaomba msaada wako. Ya Rabbi, tupe nguvu kuipigania na kuisemea na kuinusuru dini yako. Ya Rabbi, utulinde na kila wenye mipango ya hasadi na dhulma zidi yetu. Ya Rabbi, kila anayetukusudia kwa shari, wewe Mwenyezi Mungu unamjua kabla hajaifikisha shari yake kwetu sisi. Ya Rabbi, hiyo shari imrejee yeye mwenyewe. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana waghfir abaana waghfir ummahatina waghfir ajdadana waghfir mashayikhana waghfir jaddatina waghfir jamia almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.